Naam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka sala na salam kwa mtume wetu alipolazwa. Tumeomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Watukufu Waislamu ambao mnaofuatilia darsa letu kila siku ya Jumamosi, leo tukiwa na shekh wetu ustazi wetu Omar Destur ambaye atakayetuletea mada ya leo kuhusikana na pepo, kuwasifia au kuwaonyesha watu pepo ya Mwenyezi Mungu labda ilivyo na matendo yake ambayo watu labda tukitenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma wake atatujalia pepo na kutusifia katika nini hiyo pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi sana tumezoea mawaidha, moto, mambo makali makali. Kwenda leo tukaja kusikia yale mazuri ambayo nyoyo zetu zinataka, zinatamani, zinapenda. Karibu ustazi, nafasi ni yako, ujisikie huru. Karibu ustazi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi faqaha fi ddini man arada bihi khairan wa assasahu ta'sisa wa ja'ala hammahu fi talabi alilmi ulaha nashran wa taqdisa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ma'budul haqq. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'uthu bis-sidq. Nabiyina sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida. Amma ba'd. Fattaqullaha ibadallahi haqqa taqwa wa raqibu rabbakum fi sirri wan najwa. Ashukuriwe Allah ambaye akimtakia mtu kheri anampa ufahamu wa kujua hii dini na kumpa misingi iliyokuwa bora, na anamjalia hamu yake katika kujua hii ilmu ya dini. Hamu yake kubwa inakuwa ni kuitangaza na kuitakasa na kuitukuza. Ashukuriwe Allah huyo ambaye yeye ndiye wa kuabudiwa haki, na tunakiri kwa moyo tukitamka kwa ulimi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake wa ukweli. Allah amsalie na msalimishe mtume wetu huyo, yeye na wakeze na sahabaze na watu wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni mwao. Baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, tumche na kumwogopa Allah, ukweli wa kumwogopa. Tumchunge Allah kwenye siri, pale penye hatuonekani kwenye macho ya watu. Tumchunge Allah pale penye tunakuwa tumenongonezana watu wawili watatu. Tumchunge Allah kwenye dhahiri, pale penye Allah anatuona na macho ya watu anatuona. Ayuha almuslimun, laqad waradat kathirun min alayati fi targhibi fi aljanna wa dunakum ma yali. Enyi Waislamu, zimepatikana aya nyingi za kuwapendezeshea watu waipende janna, waipende pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mkipenda mchukue hizi zifuatazo. Qala subhana, Allah anasema mathalu ljannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo Allah amewabashiria na kuwaandalia wanaomcha na kumwogopa. Tajri min tahtiha al-anhar, chini yake panapita mito. Ukuluha daimun. Ukul, watu wa qiraat imesomekwa aina mbili, papo ukul kwa dhamma ya kaf na uk kwa sukuni ya kaf. Yani kuna watu wenye wanasoma ukuluha daimun na kuna wenye wanasoma ukluha daimun. Na malengo yake hapo kwenye hiyo bustani ni matunda yake ni ya kudumu, hayana msimu. Sio kwamba hivi ni kipwa yamekauka, masika yataota, la, ya peponi hayana msimu. Wa dhilluha, watu wenye wanajua lugha ya Kiarabu wao imekuja hapa ni harfu atf, herufi ya kuongeza. Maatuf ni dhil, kimvuli, maana yake atif ni daim, chenye kuongezewa eko ni milele, maana yake wa dhilluha daimun, na kimvuli cha huko peponi ni cha milele.
Hakuna kukamatwa na jua wala chochote kile chenye takuletea jasho. Kimvuli milele, matunda ya bustani za huko peponi milele, na mito inapita chini kwenye pepo hizo milele. Na huu ndio ujira mkubwa wenye mtu anaweza akataraji, sababu duniani tu maumbile ya maisha ya kiduniani, kila mtu anataka vitu viwe milele. Ndio maana utamwona tajiri wa miliardi 100 angali anaamka asubuhi anaenda kutafuta hela ajili aishi maisha mazuri milele. Allah akamalizia hii aya anasema, tilka uqba alladhina ittaqaw, haya ndiyo malipo ya wale wenye watamcha na kumwogopa Allah. Wa uqba alkafirina an-nar, na malipo ya wataompinga na kumkataa Allah ni moto. Enyi Waislamu, hii ni aya ya kwanza ya kutuonyesha malipo ya wataomcha na kumwogopa Allah kwamba ni pepo, na kutusifia kwamba hiyo pepo ikoje. Akaipa Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake hiyo sifa tatu ijmalan, kwa kuzikusanya kusanya bila kuzifungua fungua, ambazo baadaye mtaona jinsi tutajitahidi kuzifungua fungua hizo sifa. Akasema kwamba tajri min tahtiha al-anhar, sifa ya kwanza, chini yake panapita mito. Ukuluha daimun ay thimaruha daimun, matunda yake ni ya kudumu kwenye hiyo miti ya hizo bustani za peponi. Wa dhilluha daimun, na kimvuli cha bustani za peponi ni cha kudumu milele, hakikatiki. Manake si kuna wakati fulani patakuja kajua, ni milele kwenye kimvuli. Na haya ni haswa kwa wale wataomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake watakaompinga Allah malipo yake ni motoni. Aya pili, hiyo ya kwanza ilikuwa kwenye suratu Ibrahim. Aya pili inapatikana kwenye suratu Muhammad, sura ya jina la mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun. Katika aya zinafanana kwenye elimu ya Qur'ani inaitwa mutashabihat, aya za kufanana. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo Allah amewajalia na kuwahidia wataomcha. Mfano wa bustani zenye Allah amewajalia na kuandalia wale wataomcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba kumcha na kumwogopa Allah ni kufanya taa yake na kufanya matendo yatakayomridhisha kwa taufiki kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa nuru ambayo Allah atakuwa amekuangazia. Na kinyume chake ni kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki ya Allah, kwa nuru itayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo, ukimcha Allah kwa taufiki yake na nuru yake, na ukaacha yale yenye yanamuudhi kwa taufiki yake na nuru yake, hapo utakuwa umeingia miongoni mwa hao watu. Allah anasema mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo bustani ambayo Allah amewaahidi wataomcha na kuogopa. Fiha anhar, pako mito, min ma'in ghairi asin, ya maji ambayo hayabadilishi ladha, si yale maji ambayo ukiatia sehemu unaanza kuona ndoo inaanza kuleta mambo ya kuteleza teleza, ukiagusi ukiatia kwenye kinywa unasikia taste, ladha imebadilika. La, hayabadilishi ladha. Wa anharu min laban lam yataghayyar ta'mu, na mito ya maziwa ambayo haibadilishi ladha pia. Maana yake sio yale maziwa ambayo yakiwa ni ya kuganda, ukiweka kidogo mzima friji yanaleta kamchacho, yanachacha kidogo. Yenyewe sio hivyo, ni milele, ni matamu. Wa anharu min khamr ladhatin lisharibin, na mito ya pombe ambazo ni tamu kwa wale wenye wanakunywa, hazipeleki akili wala hazisababishi vichwa kuumwa. Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali ambazo ziko nature za asili ambazo hazikuchangwa changwa na masukari sukari kama jinsi inavyodirikika hivi sasa kwa watu wengi. Walahum fiha min kulli thamarat, watu wa peponi na wacha Mungu ambao Allah amewajalia na kuandalia hiyo pepo, wako na kila aina ya matunda.
Baada ya hapo, wa maghfiratun min rabbihim, na wako na msamaha kutoka kwa Mola wao. Allah anatuuliza kaman mithlu haulai, kaman yani ni mithlu haulai, huwa khalidun fi nnari mithlu alladhi khalidun fi nnari, mfano wa hawa ni mfano wa mtu mwenye iko milele motoni. Wasuqu maan hamima, na akapewa anywe maji ya moto mkali. Faqata maahum, yakamkata koo, ikakatika vitu vyote vyenye amekunywa mkaviona vinapitiliza kwenye koo kwa ukali wa maji. Hawezi wakawa sawa na huyu mwenye ameandaliwa asali ya asili ambayo kuchangwa na kitu, pombe yenye ladha ambayo ipeleke akili, maziwa ambayo hayabadilishi ladha yake, maji ambayo hayabadilishi rangi wala harufu. Hawezi wakawa sawa. Enyi Waislamu, Allah kwenye aya za kutupendezeshea pepo aliendelelea Mola wetu akituambia mengi, miongoni mwake akatwambia inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Kwenye suratu Al-Hajj Allah anatuambia Mola wenu atawaingiza wale wenye watamwamini na kutenda mema, atawaingiza peponi. Huko peponi yuhallawna ay yuzayyinuna, watapendeza na kujipodoa. Fiha, humo peponi, min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wakivaa asawir. Asawir ni huli ala kulli hulin ala kulli dhu alharri min aldhahabi au alfidda. Asawira ni jamu 80, sauti haikuwa sawa leo. Asawira ni jamu ya jina ambalo linakusanya vitu vizuri vyenye thamani katika dhahabu na fidda. Kwa hiyo yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa libasuhum fiha harir, watajipodoa kwa hivyo vya hulu za asawira na dhahabu na fidda, watavaa vitu katika madini za kupendeza za kifahari zinazotoka kwenye dhahabu na fedha, lakini watakuwa wako na vazi zao, vazi yani kivazi ni wanavaa min harir walibasuhum fiha harir, na vivazi vinavyotoka kwenye hariri. Hariri tunaita kwamba ni diama kwenye matamshi yetu ya kutafsiri mambo. Lakini ayuha almu'minun, wa ma'a kullu hadha, na haya yote, qala nabiyul umma, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hujibati aljannatu bilmakarihi, hiyo janna yenye Allah anasema amewaandalia wacha Mungu imezungukwa na mambo ambayo ukiyatizama yanachosha na kuchukiza. Wa hujibati naru bishahawat, na huyo moto yenye Allah amesema kwa kuwapigia mfano hawa na kubadilisha sura kwamba wenye hawako sawa na hawa watakuwa hapa. Huyo moto umezungukwa na mambo matamu, kwa sababu shahawa ni vitu wenye nafsi inapenda sana, makarih ni vitu wenye nafsi inachukia sana. Na ukitizama huko mwisho mtaona mambo ambayo yanaweza kukusaidia ukapata pepo ni mambo madogo madogo sana, lakini una kama yanakera yanakarau, ukitaka kuyafanya unaanza kujiuliza, au watu wakiniona watanielewa aje? Lakini mambo ya usazi usazi yenye yatakuingiza motoni, mambo ya shahwa ya matamanio ya moyo, ukiyaona wingi wake unaona kama ni mazuri sana, unatamani tu nifanye nifanye. Hayo ni machache katika yale yenye tumekuanzia kama utangulizi, lakini sasa hivi tunaenda kwenye sehemu ya pili ambayo tunakupa mwanga wa jambo ambalo utasikia wewe mwenyewe na uone kwamba ni muhimu mtu aitafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza tunakubaliana wengi wenye wananisikia hapa ni wasomi na kisaikolojia, mnakubali kwamba lazima ili mtu afanye mambo kwa bidii Awe na mambo mawili, msukumo wa ndani na msukumo wa nje. Na huyu msukumo wa ndani ndio una nguvu sana wa kumfanya mtu anafanya mambo kuliko ni msukumo wa nje. Msukumo wa nje ni jambo linakuwa na linakatika, lakini msukumo wa ndani ni jambo lenye linadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwanza, ili tuitafute pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tujue Allah ametuandalia nini huko pepo. Mtu kimsukumo wa ndani akijua kama Allah ameniandalia hichi na hichi na hichi peponi, atakuwa iko na mwamko wa kufanya mambo ya kutafuta hivyo vyenye ameandalia. Lakini kinyume chake, kama hajui chochote, hawezi akawa na msukumo wa kufanya yale yenye ameandalia. Jaa fi lhadith, imekuja kwenye hadithi anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, eti Mtume Allah amsalie amsalimishe amesema kwenye hadithi ya 3244 kwenye Sahihu al-Bukhari, qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu anasema a'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimewaandalia waja wangu wema vile ambavyo hakuna jicho la mtu hata umoja limeshagawahi kuviona kwa uzuri wake, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio la mtu hata umoja limeshaga sikia vimeandalia watu peponi kwa uzuri wake, wala khatarun ala qalbi basharin, na wala haijatokea hata kuhisi kwenye moyo wa mmoja katika wanadamu akahisi kwamba peponi labda panaweza kuwa kitu, hakuna. Thumma qala alayhi salatu wassalam, waqra'u in shi'tum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, someni mkitaka aya hii yenye nakupeni. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, hakuna nafsi inajua kile chenye kimefichama katika mapendezo ya macho, kile ambacho kitakutana nacho siku ya Kiyama kitaipendeza. Hakuna nafsi hata moja inajua. Hii aya inaisha jazaan bima kanu ya'malun, haya ni malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda duniani katika wema. Allah akauliza, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, je, mwaminifu ni sawa na muovu? La yastawun, hawawezi wakawa sawa. Qala al-Imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi kwenye kutafsiri aya anasema, wa maana hadha al-kalam, na maana ya maneno haya, anna Allah ta'ala dakhara fi ljannati min an-na'imi wal khairat, ni kwamba Allah amelimbikiza kwenye pepo katika neema na kheri, wal ladhat na ladha, ma lam yatla alayhi ahadun min al-khalq, vile ambavyo hakuna mtu hata mmoja alishawahi kuvipiga jicho na kuviona. La bil ikhbari anhu, si kwa kuambiwa, yani hakuna mtu ashagaambiwa peponi utaona vitu hivi, wala bil fikrati fihi, wala hakuna fikra ya kufikiri kwamba labda vitakuwa hivi. Kwa uzuri wa hivyo vitu, hata ukifikiria utafikiria kinyume na venye umeandaliwa navyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amejitahidi kuvikutajia kwa mukhtasar juu juu ili uvione, lakini usivipigii picha na hivi vyenye uko navyo hapa duniani, jili havifanani hata kidogo, wala havina kukurubiana. Waalam, jua ewe mwanadamu, anna naima aljannati yunsi busa dunya, neema zenye Allah ameandaa ambazo haujaona, roho yako haijawahi kupigwa hata na mshtuko kidogo juu yavyo, wala sikio lako halijasikia. Jua kwamba hivyo siku utaingia ndani yake uvione kwa sekunde moja, utaweza kusahau matatizo yote uliyopata duniani. Sasa ukitaka ni wewe mche na kumwogopa Allah, waache wachawi wakuroge waache wenye roho mbaya wakufanyie roho mbaya, lakini jua kwamba siku ya Kiyama biidhnillahi taala utasahau haya yote kwa sekunde moja yenye utaweza kutupwa humo peponi. Amepokea Anas ibn Malik, Allah amridhie, eti Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, yu'ta bi an'umi ahli dunya, yu'ta bi an'umi ahli dunya min ahli an-nari yawm al-qiyama, ataletwa mtu ambaye alikuwa na neema nyingi, mapesa mengi, Miruari ana nyumba 5, gari 7 za kutembelea, biashara China, yeye anatuma kontina 3 yeye mwenyewe bila kuchangia na mtu. Akitaka kwenda tembea Marekani, ma France, Paris ni kawaida yeye. Yupo hapa hapa Burundi, lakini hayo ndio maisha yake. Wengine watoto wa mjini wanasema ana show off ya life, katika ana posti posti vyote vile anafanya. Huyo mtu mwenye neema sana, alafu atakuwa ni mtu wa miongoni mwa watu wa motoni. Allah atukinge kuwa na sifa hizo au nyasifa hizo za kuingia motoni. Baada ya kutupa neema, Allah asitunyime neema duniani, atupe neema za dunia na atupe neema za akhera, lakini atukinge na moto wa jahannam, kwa sababu huyu mtu atakuwa ameneemeka sana duniani, lakini ni mtu mwenye ipo katika hisabu ya watu wa motoni. Ataletwa siku ya Kiyama huyu mtu. Atapoletwa hapo siku ya Kiyama, fayusbaghu fi nnari sabghatan, atatumbukizwa kwenye moto sabgha. Sabgha Imamu Nawawi amesema ni ghamsa, ni kama vile sekonde moja tu. Thumma yuqalu, kisha wamwambie, ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, hal raaita khairun qat, hal raaita khairan qat, je, umeona kheri hata kidogo kwenye maisha yako yote ya duniani? Hal marra bika naimun qat, je, ziliwahi kukupitia neema za Allah kwenye maisha yako yote ya duniani? Na tumesema hapa kwenye kumpigia mfano huyu mtu, mfano wake tuna expose kama alikuwa na nyumba 5 Mirware, iko na Prado, iko na Mazda akiingia mji, iko na soko ambalo anarangua China peke yake, kontina 3 azima. Lakini sikia, kisha anaulizwa, je, umeona kheri milele kwenye maisha yako yote? Je, umepata neema hata kidogo kwenye maisha yako yote? Fikra ya jibu la swali hili ni huyu jamaa angesema ndiyo, lakini huyu jamaa atasema la, fayaqulu la, kwa sababu ameingia sekonda moja tu motoni, atasema hapana, la wallahi ya Rabbi, na hapa kwa jina lako Mola wangu sijawahi kuona neema au kheri hata kidogo. Kinyume chake, wayuta bi ashaddi nnasi bu'san fi dunya, na analetwa ule maskini ambaye alikuwa anaishi maisha magumu hapa duniani, min ahli aljanna, lakini ni mtu wa peponi, yani hesabu yake itaisha, ameingizwa peponi. Fayusbaghu sabghatan fil janna, na yeye anatupwa peponi sekonda moja na kutolewa. Unajua kila mtu sekonda moja inahesabiwa aje, ikawa vile kufanya kidole hivi na kufanya hivi, na atatolewa humo. Fayuqalu lah, na yeye anamuuliza, yabna Adam, ewe mwana wa Adamu, hal raaita bu'san qat, je, ulikutana na matatizo hata kidogo? Hal marra bika shiddatan qat, je, uliwahi kupitiwa na shida kidogo kwenye maisha yako ya duniani? Fayaqulu la wallahi ya Rabb, naye atasema, e Mola wangu, mimi sijawahi kupitiwa na shida yoyote. Ma marra biya bu'sun qat wala raaitu shiddatan qat, sikupata matatizo yoyote wala sijawahi kuona shida mimi maisha. Hadithi hii imepokelewa na Imam Muslim, ni hadithi nambari 2807. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi anasema kwenye Sharh Sahih Muslim, fihi anna adhab al-akhirah yunsa naimu dunya. Kwenye hadithi pako kwamba adhabu za akhira tamsahausha mwanadamu asahau neema zote zilizopita huko duniani. Wa fihi anna naima al-akhirah, na pako kwamba neema za akhira yunsa shiddatu dunya, zitamsahausha mtu asahau shida zote zenye amepitia huko duniani. Allah atujalie tuweze kupata pepo yake na atupe matendo ambayo yatatusaidia tuweze kuingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa neema za peponi, awaluha, ya kwanza kabisa ambayo hii ni makini sana, ni muhimu sana, ambayo watu wengi wanaweza kuwa wanaipuuzia, lakini ijulikane kwamba ni haki hii, neema ya kwanza kabisa. Hadhihi al-umma aktharu ahli aljanna, huyu umma ndio utakuwa na watu wengi wa peponi.
Takupeni shahidi ya hii. Fa'an Buraidata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Buraida sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amridhie, qala, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume Allah amsalie na amsalimisha, anasema ahlul jannati 20 wa mi'at saffin, watu wa peponi watakuwa wameingia wamesimama kwenye mstari, mistari yao itakuwa 120. Yani hadithi 80 minha min hadhihi al-umma, mistari 120, mistari 80 yote ni kutoka katika huyu umma, maana yake thuluthi mbili, deux tiers. Maana yake ukichukua tiers ukazigawa trois tiers, deux tiers zote ni za huyu umma, zitaingia peponi. Tiers moja tu katika huyu umma ndio itakuwa ya watu wa motoni. Tiers moja tu katika umma zingine ndio itakuwa katika tiers za watu wa peponi 80. Pametokea kitu tari, nikawa nimetoka kidogo na kujibu na kusema jambo ambalo si. Wa 40 min sairi al-umam, Mtume akamalizia hadithi anasema linye mistari 40 yenye itabakia, mistari 120, 80 ni ya huyu umma itaingia peponi, mistari 40 ya kubakia ndio itakuwa ya umma wa kubaki. Umma zilibaki, umma ya Musa, Isa, Ibrahim, Nuh, wote hao watakuwa ni tier moja ya kubaki, lakini tier mbili zote zitakuwa ni za huyu umma ambazo zitaingia peponi. Hizi tier za huyu umma zitazoingia peponi zitaingia peponi kwa nini? Kwa kufanya jambo gani ambalo litawaruhusu wao waingie peponi? Kwanza itambulike kwamba miftahul janna kalimatu la ilaha illa Allah, ufunguo wa kujalia huyu umma uingie kwa wingi huko peponi ni neno la ilaha illa Allah. Na hapa pana mambo mawili ya muhimu sana. Waislamu wengi tunazaliwa kwenye Uislamu, tunakuwa kwenye Uislamu, tunaweza tukaruzukiwa hata kifo kwenye Uislamu bila kutoka, lakini hatujui kalima la ilaha illa Allah, hatujui nguzo zake, hatujui sharti zake. Sharti zake ni saba kwa haraka: ilmu, kujua kwanza; yaqin, kuyakinika; sidq, kusidikisha; ikhlas, kuwa na ikhlas; mahabba, kuwa kupenda; alqabul, kukubali kwamba hivi napenda ni hivi, na alinqiyad, kushikamana na vyote hivi. Na nguzo zake ni mbili. Kwanza kukataa la ilaha, hakuna mola kabisa. Pili, kuthibitisha. Na huku kukataa kunaenda kwenye matendo, maneno na huku moyoni, kwa sababu kuna mtu anaishi anadai kwamba ni Muislamu, lakini likimtokea jambo kidogo unamkutana yuko Buterere kwa mzee mmoja ambaye mzee anaishi kwenye santrale ya maji, maji yote yakipiga, mvua yote ikipiga yanamwagia kwake. Anaenda kutakatisha biashara, kutakatisha nyota, kutafuta maisha ya kudumu, kutafuta bahati ya kupendwa. Haya mambo ni hatari, hasa ndugu zetu ambao wanatoka nje. Tunasikia sana mashtaka ya kwamba wanakwenda kwenye mambo kama hayo. Wengine anafika tu kwenye uwanja wa ndege anaanza kuuliza huyu ni nani? Huyu ni nani? Mimi sitaki watu wengi wengi, nasikia huku mnarogana, nasikia huku ni sumu. Maana yake la ilaha illa Allah haimo kwenye akili yake, anaamini kwamba yeye anaweza akajilinda, na hayo ni matatizo ya afya ya akili. Na miongoni mwa matendo yenye yanaweza yakakujalia ukaingia peponi ni mepesi sana, lakini kuyafanyia kazi ndio kugumu, yako kwa maneno na kwa wazi, aksio za wazi. Moja wake ni imatatil adha, sunna ya kutoa uchafu barabarani. Kuna mtu anaweza kapita akaona kabisa hili jiwe likanyagwa na gari tampiga Muislamu na limuuzi, ashindwe kulitoa. Wakati walikuja kwenye hadithi, jamaa mmoja Alipita barabarani akaona mti uko na miiba, akautoa akautia pembeni, anasema nautoa kwa sababu Waislamu wasiudhike. Fadakhala aljanna, akaingia peponi. Lakini mtu hasa watoka nje au wenye wako hapa hapa ambao ni matajiri, smart boy, watu wenye kujivunavuna, anaweza akapita fasi akaona kitu kibaya kuwadhuru watu, sio biashara yangu. Yaani watu tuna ulimwengu wa kishaitani umetujaa, mind your own business. Pambana na biashara yako tu, dini yako achana nayo haikuhusu. Kingine, ihyai kulla dhikabdin, kukipa uhai kila kitu chenye kiko na uhai. Mfano wake kumwagia maji kwenye mti ili uweze kupata mbolea na rutuba ukue, au kujalia kuvipa vidudu chakula ili vile viweze kuishi, au kujitahidi kujitamu na mambo ya Waislamu ambao wana shida na dhiki ya chakula ili waweze kupata maisha na kula kupitia wewe. Haya ni matendo yanaweza yakakusaidia ukapata pepo. Miongoni mwake taalumu dini wal amalu bihi, kusoma dini na kufanyia kazi yale yenye umesoma. Je, wasomi wa dini wako aina tatu. Pana msomi wa dini ambaye amesoma dini alafu anawaita watu kwenye hiyo hiyo dini, yeye anafanya kinyume na haya yenye anawaita kwake. Kuna msomi wa dini ambaye yeye amesoma dini hawaiti watu wala hafanyi vile venye amesoma. Na kuna msomi wa dini mwenye anasoma dini anawaita watu kwenye dini na anafanya vile venye amesoma. Huyu ndiye msomi wa dini. Huyu ndiye msomi wa dini ambaye tunakusudia, ambaye Allah atampa pepo kwa huruma wake. Wa ifshai salam wa radduhu, kutoa salamu na kupokea salamu. Watu wengi sana hawatoi salamu, yaani mtu anataka mpaka yeye aanze na salamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muwe waaminifu, wala tu'minu hatta tahabu, na mtu amini mpaka mpendani. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nikuonesheni vitu ambavyo mkivifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anasema. Miongoni mwa mambo ambayo yatakujalia upate pepo, ili turudie sasa kuambia hiyo pepo yenye utapata imo imo hivi na hivi na hivi. Miongoni mwake ittiba'ul janaiz, kuzika. Watu wengi sana hawahudhurii mazishi, hawahudhurii mazishi kabisa kabisa, qalban, kwa nia, wa jawariha, ama kwa nje. Yaani mtu unaweza kumuona amekuja kilioni, lakini iko zake na historia zake za mipira, anamleta kafiri Messi kula nguruwe kwenye kilio cha Muislamu mwenzake ambayo ni ibada adhim. Anaanza hivyo kwenye ubishi na wengine siasa, ambayo baadaye ikija kumletea matatizo anaanza kuwalaumu Waislamu ni wabaya, wanashetana, wakati yeye ndo amesema vitu vya maajabu ambavyo alikuwa hapaswi kuvisema. Je, Waislamu wengi sana wana tatizo la kusahau iregle likulli maqalin mahal, kila neno lina nafasi yake ya kusema. Wana hilo tatizo la hiyo regle. Ni kwa sababu gani? Wanaujuaji Waislamu wengi wa kuamini kwamba kuzaliwa kwenye Uislamu ni kujua dini. Ndio utakutana ukipapuzana na mtu kidogo anakwambia sikusomaga dini lakini kwetu kanidanganya. Sikusomaga dini, nimesoma matematiki lakini najua kutafsiri mambo. Sawa, na sisi tumesoma dini, tujalie tukupasue kwenye kifua chako tukufanyie operasio ya maini kwa sababu tumesoma dini. Uone kama utakubali. Huku dini ya Mungu utakataa, lakini kwenye dunia unaonyesha mambo mengine tofauti. Allah tusalimie. Kwa hiyo tujitahidi tuhudhurie jeneza za watu ambao ni Waislamu, ambao umma umewashahidia kwamba walikufa kwenye Uislamu. Mangine ya maasi yao tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, fa hisabuhum ala Allah. Ila mwenye atakufa aliyakuwa ameritadi, tukaona kama ridda iko wazi, huyu tutaachana jeneza lake. Naam. I'adatul marid, kuwaona wagonjwa. Kuna mtu ana tabia ngumu sana, anaamini kwamba kwa pesa zangu zinaishi nazo watu watanizika, watafanya nini, watafanya nini. Kwa hiyo yeye wagonjwa hawaonagi, kuwatembelea ndugu zake hamna, wala usimwambie. Tashmitul atif, kumwambia mtu yarhamuka Allah pale penatoa chafya. Nimesema mkiswahili chepesi ili vitambulike. Kuna watu unaweza ukatoa chafya hata 10, usisikie mtu hata mmoja amesema yarhamuka Allah, wakati haya ni mambo yenye yanakupa thawabu mbele ya Allah.
Itaamu taam, kulishizana. Huku kulishizana si kwa kutizamana manyuso, fulani na fulani wana uwezo, kwa hiyo nitawaita kwangu. La, ni kulishiza wenye unajua na wenye hawajui. Almuhimu wewe ufikishe tu malengo yako ya kuwalishiza. Wayuhasabu nnasu wayuhasabu alabdu yawma alqiyama awalan bisalah. Haya yote yanaweza kukupa sababu ya kuingia peponi, lakini jua kwamba siku ya Kiyama cha kwanza cha kitakuhisabidisha wewe ni sala. Faman salaha salatuhu salaha sairu amali, mwenye sala yake itakuwa nzuri, basi na matendo yake yote yatakuwa mazuri. Waman saa salatuhu saa sairu amali, na yule mwenye sala yake itakuwa mbaya, basi vingine vyote vitakuwa ni vibaya. Wale wazee wa sala za kupuuza watajikutana wameingia motoni, kwa ile hadithi, kwa ile aya ya Allah, fawailun lilmusallin, adhabu kali itawapata wenye kusali. Allah angeishia hapo, watu wote wangeacha sala. Akafika anawabainisha wako aje na vipi na vipi. Sasa hiyo pepo yenye utaingia hiyo ndiyo hii yenye utapata haya. Qala Allahu ta'ala, wa ashabul yamin, ma ashabul yamin. Allah anasema na watu wa peponi, mnawajua watu wa peponi watapata nini? Fi sidrin makhdud, watakuwa kwenye sidrin makhdud, wa talhin mamdud, wa dhillin mamdud, wa ma'in maskub, wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, wa furushin marfu'a. Ndugu zangu, sidrin makhdud ni mto, ni mti ambao tawapa kimvuli, ambao huyo mti hauna mwiba hata mmoja, hauna mwiba hata umoja, yani hakuna mwiba ambao watagusi wauzi. Allah anasema wa dhillin mamdud, na kimvuli ambacho kitakuwa kiko na nafasi parefu sana. Allah anasema wa ma'i maskub, na maji ambayo yatakuwa yana ladha nzuri sana tamu. Wa fakihatin kathira, wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a, na matunda mengi ambayo hayakatizwi na sababu yoyote wala yazidiwi na sababu yoyote. Wafurushin marfua, na viti ambavyo vilivyokuwa virefu huko juu. Kila mtu anatamani hata kwenye maisha ya dunia nyumba yake ndio iwe ndefu, atuone sisi wote tuko chini, mshenzi wa moja tu anapita pita kule chini. Sasa huko kwa Allah ni kiti peke yake, kwenye hiyo kasri yenye Allah anakupa unatutizama sisi wote. Huko na mito ambayo inapita maji matamu, alafu uko na miti isiyo kuwa na hila za kwamba msimu fulani tutoe matunda, msimu fulani tusitoe matunda. Wakati wowote wewe uko unatumia matunda na kuburudika. Allah akasema kwenye sura nyingine, kasin min ma'in, watakuwa na qadhun fihi khamrun jariyatun min aluyun, watakuwa kuna vyombo wanakunywa pombe ambazo zinapita kwenye mito. Hizo pombe hizo hazileweshi. Tutawaambieni hapo kwenye aya za kufuata, la yusaddauna anha wala yunzifun, ay la yusibuhum sudaun bishurbiha, hawapatwi watu wa peponi kichwa hakivurujiki kwa kunywa hizo pombe, la wala tadhhabu uqulahum bisababiha, wala akili zao haziendi kwa sababu eti wamekunywa hizo pombe. Hapana. Katika sifa za watu wa peponi, uruban atraba, watakuwa mutahabibat mustawiyat fi sin, watakuwa wenye kupendana na miaka ya kukurubiana. Yani mtu yuko na miaka 30, mke yuko na miaka 18, diferanse ya duzi, lakini ni hiyo hiyo miaka milele, sio 30 leo, kesho mtu anakuwa yuko na nonani na mke anakuwa yuko na 78. Mke anakosa kumpeleka chooni, mme anasahau kila kitu, miaka imeisha.
Ni tunafufuliwa na hiyo miaka midogo, tunabakia na hiyo hiyo miaka midogo, ni kula rehma na neema za Allah milele. Tazama hii kheri ambayo kwenye mambo madogo tulikutajia ukiyafanya na ukawa unasali vizuri, tayari uko kwenye hii kheri. Wa hurun ain, kwa mabarobaro sasa na wanaume vidume, mtapata hurun ain. Hurun ain Allah amewataja hawa mufassiruna na wakamwambia nisaun bidun, ni wanawake wenye weupe mwingi. Bidun ni jamu mufrad, wingi. Mbona nasema ni nani maximum, minimum ni abyad, umoja wake ni abyad, cheupe kimoja kinaitwa abyad. Bidun ni vyeupe vingi, maana yake nisaun bidun ni wanawake wenye wako na weupe mwingi sana, wasiatul a'yun, wenye macho makubwa. Hapana ya macho yetu, angalia fulani ana macho makubwa, fulani hapana, huu macho wetu ni budogo budogo. Qala ta'ala waliman khafa maqama rabbih jannatan, kwenye kupendezeshea ndugu yangu Muislamu uipende pepo, Allah anakwambia ukiogopa kusimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, jannatan, uko na bustani mbili. Na kuogopa huko kisimamo cha mbele ya Allah ni kufanya yale tulikwambia na kumtii Allah kwa kutafuta ridhaa zake na kuachana na kumwasi Allah kwa kuogopa ghadhabu yake na hasira yake. Allah anasema unakuwa uko na jannatan, bustani mbili, bustanun dakhil alqasri wa akhirun kharijuhu. Bustani moja itakuwa iko hapo kwenye vila yako, kwenye nyumba yako ya kifahari utapewa pepo, itakuwa iko na bustani ndani. Na nani kati yetu anaweza akajenga nyumba akatia msalo na msala manje kwa bustani? Haiwezekani. Nyumba zote za kiduniani jardin ziko huko nje, ndani hakuna uwezo, lakini peponi hivyo vitakuwa ndio vile venye macho hayajaonaga, lakini utaviona. Qala Allahu ta'ala dhawata afnan, hizo bustani ziko aje Mola wetu? Allah anatuambia ni dhawata afnan, ay dhawata anwa'in min athimar, zitakuwa na matunda tofauti tofauti, aina tofauti ya matunda. Allah kuishia hapo hapo, akafika anasema fihima, kwenye hizo bustani mbili hizo zenye Allah atampa mwenye ataogopa kisimamo cha kusimama mbele yake, fihima ainani tajriyan, pako mito miwili inapita. Hii mito miwili mufasirina wengi wamesema kwamba ni atasnim na as-salsabil. Watu tunazaa mtoto unampanga tasnim, unampanga salsabil, lakini je, unafanya matendo ya kutafuta hiyo tasnim na salsabil? Siku utakutana na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwa, Allah akamalizia akaendelea anasema sifa zenye zitakujalia wewe mja wake uipende na kuitafuta pepo, akasema fihima min kulli fakihatin zawjan, katika kila tunda pako aina mbili. Tunda linakuwa liko na aina mbili, yaani pako avoka yenye wewe unajua ya kawaida na avoka nyingine yenye hujawaga kuona. Qala Allahu ta'ala qutufuha daniya ay thimaruha daniyatun qaribatun mimman yatanawaluha, matunda ya katika hiyo bustani yenye utapata kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala yatakuwa karibu na wewe, hautachoka kwa kuweza kuchukua tunda utumie. Manake miembe, mti wa hembe, mti wa avoka, inabidi utafute kale kamti kamoja nyumbani wamekatengeneza wakakatilia crochet, upandishe ndio uangue, au upige mawe. Kwa vijana ambao tulipitia kwenye maisha ya mjini ya Buyenzi sana, unaenda kuwaporo pale kwa depe, unaenda kuiba machungwa, inabidi upige mawe. Kuna wakati unapiga mawe na amsha watu kule wanakukimbiza, lakini peponi sio hivyo, ni ukitaka unapandisha mkono linakuja. Qala Allahu Ta'ala walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, mtakuwa na vile vyenye nafsi natamani na mtakuwa na vile vyenye mnaomba nyinyi. So, thumma alam ayuha almu'minun anna aljannata qaribatun minka wan naru kadhalik. Sasa baada ya kupata haya yote yenye yanakupendezeshea pepo katika neema za Allah ambazo zitakuwa peponi, kila mtu anatamani azipate. Mtu analazimika kujua kwamba pepo iko karibu na wewe na moto uko karibu na wewe. Wakhtar linafsika ma turidu, na uchague nafsi yako ni kipi chenye unataka. Kama unataka pepo utaipata, kama unataka moto utaipata. Fan Abdillahi wa huwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhie, anasema eti Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema eti Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik, pepo iko karibu na mmoja wenu sawa na mlio wa viatu vyake, na moto pia uko hivyo hivyo. Imepokelewa na Imam Bukhari hadithi ya 6488. Qala al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani anasema faljannatu la yutawassalu ilaiha illa biqat'i mafawizi al-makari, pepo haifikiliwi isipokuwa kwa kupambana na kuyavuka magumu na yanayokuchukiza. Wanaru la yunja minha illa bitarki shahawati, na moto hauponeki isipokuwa kwa kuacha matamanivu ya moyo wako. Ndugu zangu Waislamu, humo humo peponi patakuwa mtu mwenye yeye ndio tutasema ni mtu wa mwisho mwenye iko na sehemu za mwisho, lakini sikilizeni, mtu wa mwisho jinsi atakuwa iko na neema kubwa kiasi ya kwamba vikujalie wewe uwe na hisia ya kuitafuta pepo ya Allah na kufanya matendo yatakayokuingiza peponi. An Abdullah ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar anasema inna adna ahla aljanna. Abdullah ibn Amr ibn al-As samani, Abdullah ibn Amr ibn al-As sahabi mtukufu anasema inna adna ahla aljanna, mtu wa mwisho kwa malipo mazuri peponi, man yas'a ilayhi alfa khadimin, ni yule mwenye atakuwa yuko na wafanyakazi wanafika idadi ya 1000. Yaani mtu wa mwisho mwenye iko na nafasi ya mwisho, sehemu ya mwisho peponi, atakuwa iko na wafanyakazi 1000 wanapita na kukimbizana na shida zake. Laisa alayhi sahibuhu, huyo wakati huyo mtu wa mwisho peponi, kila mfanyakazi atakuwa iko anatumika, hahitaji urafiki na watu ili atimize hiyo kazi. Maana yake atakuwa ameshughulika vyema na tajiri wake kiasi ya kwamba ashughuliki na marafiki. Watala hadhihi alaya, alafu akafika anasoma hizi aya, idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, watakuwa wamependeza wafanyakazi wa mtu wa mwisho, mtu wa degree ya mwisho peponi. Watu watakuwa wamependeza kiasi ya kwamba ukiwaona unaona utafikiri ni lulu ambayo imemwagwa na kusagazwa. Wafanyakazi 1000 ni wengi sana. Huyo ni mtu wa mwisho. Tajiri wa kwanza hapa mwa miji yetu ya Burundi anaweza akawa na wafanyakazi wa 10 au ndio wanafanya kazi zake za nyumbani, lakini huyu ni wafanyakazi wake wa nyumbani, mtu wa mwisho peponi, watakuwa wamefika idadi ya 1000. Katika uzuri wa kuzalia mwanadamu uweze kuipenda pepo na kuitumikia vizuri, ujue kwamba peponi miaka itakuwa ni midogo, na hiyo tumesha kuashiria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia watu wa peponi wataingizwa peponi jardan marda mukhalin, watakuwa ni wadogo wenye nguvu, aliyakuwa wamefanyiwa kahl. Kahl maana yake ni kupigwa ule wanja wa kupodoa kwa wanaume ambao unampendezesha. Abnaa 30, watakuwa ni vijana wa miaka 30 au 33 sana, au kwenye riwaya nyingine miaka 33. Hii ndio miaka ya kukadiriwa kwa wanaume wa peponi, na wanawake zao ni 18. Unasikia mtu atakuwa angali mdogo, shabun saghirun, anafanya kile chenye kijana anafanya.
Ndugu zangu Waislamu, tukiacha hivyo hivyo na kumaliza muhadhara bila kuambia mengine ambayo yako kinyume yanaweza kusababisha usipate hizi raha zote, itakuwa ni kuwakosea kwenye heshima zenu. Fafihi dhunubu allati tahrimu sahibuha min raihati aljanna, pako madhambi ambayo unaweza ukajua ni madogo, lakini yanaweza akakuharamishia wewe usipate pepo milele. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume anasema Allah msalie msalimishe, ma min abdin istaraahu Allahu ra'iyatan, hakuna mja ambaye Allah atampa kitu akilinde, falam yahutha binasihati, alafu akashindwa kukipa nasaha na kukijenga, illa lam yarihuna raihata aljanna, akipatikana huyo mja hatoweza kunusa hata harufu ya pepo. Waqala alayhi salatu wassalam, hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaq min ghairi ma ba'sin faharamun 'alayha raihatu aljanna, mwanamke mwenye atamwomba mume wake talaka bila kuwa na matatizo yale maisha yetu ya muji umenitoka, nasikia kama nimeshamchoka, nimemchukia, bila kuwa na tatizo la kiudhuru, bana huyu jamaa ameritaji asali. Yani wanadamu wananchekesha sana. Unaweza kukutana na dada wetu wa Kiislamu anaishi na jamaa mmoja tayari kwa swala, yeye anakufa na hisia tu, yeye anichangi, lakini akaachika kwenye ndoa ya mwenye kuswali kwa sababu ameoa mke wa pili. Unaona haya maajabu. Kwa hiyo yuko tayari aishi na tari kuswala lenye linaishi hapo nyumbani lizoba, halina mpango wa wanawake wengine, limekufa kiakili na kihisia, kulikoni kuishi na mwenye kusali ambaye ameoa mke wa pili na akaomba talaka. Ukiomba talaka, dadangu wa Kiislamu, hautosikia tarehe ya peponi. Tumeyasema hayo masala ya kuoa mke wa pili kwa sababu ndio masala tete ambayo wengi inakuwa ni kiini macho. Anajikaza mwanzo, baadaye anaomba talaka na kutoa kwenye ndoa. Utakosa hizi neema ambazo tumekutajia huko. Hautakula matunda jinsi unavyotaka, hautakunywa kwa kutamani, hautakata tunda kwa mkono wako karibu yako, la. Hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man iddaa ila ghairi abihi lam yarih riha aljanna, yule mwenye atajipa unasabu kwa kinyume na babake mzazi, basi ajue na atambue kwamba hatosikia hata harufu ya peponi. Yaani mtu unasikia mimi jina langu Ismail Ronaldo, na wengine mimi jina langu Abubakar Mbappe, baba yako unamtupa pembeni, ujue kama hautasikia hata herufi ya peponi, harufu ya peponi. Ndugu yangu Muislamu, hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man taallama ilman mimma yubtagha bihi wajha Allahi azza wa jalla la yataallamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya falam yajid arfa aljannati yawm al-qiyama. Yule mwatasoma elimu ambayo hiyo ilmu ukiisoma ni unaisoma kwa kutafuta radhi za Allah, alafu huyo mtu akawa ameisoma hiyo ilmu kwa sababu apate dunia, wapiga vipande, wazee wa visomo, matibabu, kabul, wazee wa kabul. Yani kuna mtu mimi na kabul bwana, mimi nikisoma kitu kinapita kwa Allah. Ilmu umeisoma ni kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah. Kwa hiyo wewe una kabul, maneno yako ni kun fayakun, lakini nia yako hiyo Allah anaijua. Kama unayafanya kwa sababu ya kutafuta dunia, jua kwamba siku ya Kiyama utasikia harufu ya peponi. Ayuha almu'minun, enyi waaminifu, kwa kumalizia, lazima tujitahidi ili tupate pepo nzuri hiyo siku ya Kiyama. Tulee tusifugi, tulee watoto ambao tutawapa malezi bora, sio maisha bora. Kuna maisha bora na malezi bora. Watu wa psikolojia hapo nafikiri wanashaanza kunitambua. Wenye hawasomi psikolojia hawatambui hichi kitu ni nini. Kumnunulia mtu vyakula, nguo nzuri, masomo ya kifahari, haya sio malezi, haya ni maisha bora. Maisha bora ndio yanakuomba hivyo.
Lakini malezi bora ni kumkataza mtoto na kumwamrisha, kumwadhibu pale panastahiki, kumuonesha wale wenye anastahiki kuwaheshimu sana, kumuonesha wale ambao wanaokopa na kumfundisha dini yake ya Kiislamu, ambayo mtoto mwenye akisoma dini ya Kiislamu anatarajiwa sana kumwombea dua mzazi wake pale penye atakuwa ametoweka duniani. Jua kwamba ukifa mwanadamu vitu vitatu ndio vinabaki: sadaqatun jariya, sadaqa ya kudumu, ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yenye kufaa, waladun salihun yad'u lah, mtoto mwema mwenye atakuombea. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuishia hapo, anasema hivi: inna la rajulun laturfa'u darajatuhu fil janna, lakini kuna mwanaume ambaye atapandishwa daraja zake huku peponi. Fayaqul, aseme anna liya hadha, haya mimi nimeyatoa wapi? Fayuqal, watamwambia biistighfari waladika laka, kwa msamaha wenye mtoto wako amekuombea hapo duniani. Sasa fuga vizuri mtoto, msomeshe independence belge, asisome madrasa za dini, usimkataze. Mimi nataka mtoto wangu afanye kila chenye anataka, lakini ujue kwamba ukifanya hivyo akikusahau, fala talumanna illa nafsak, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Na ukipandishwa daraja ndio unazidi kuishi kwenye neema nzuri peponi, kwa sababu tumesoma adna wa mwisho katika watu wa peponi atakuwa iko na ahadi ya mwisho, tukaona kwamba atakuwa na mambo mazuri mengi. Sasa ukipandishwa daraja unakuwa umetoka kwenye hiyo adna manzila, kwenye sehemu ya chini, na unapanda juu kwenda kuwakutana ambao wako na maisha mazuri. Nikimalizia hivyo, nitakuwa nimekudhulumu pia ndugu msikilizaji, kabla ya kuambia kwamba hakuna mwanadamu ambaye atamuomba Allah pepo na amwambie amkinge na moto mara tatu kwa siku, isipokuwa moto utasema e Mola, mkinge huyu mja wako na mimi, na pepo itasema e Mola, nijalie niwe haki kwa huyu Mola wako, kwa huyu mja wako. Pia kwa kumalizia, jitahidi utapoomba pepo, omba Firdaus. Ndio jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha sa'altumul janna fasalul firdausa, mkiomba pepo muombe Firdaus. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazida.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana Sheikh wetu kutupa faida kubwa sana tu ya fadhila za pepo.
Wa alaikum salam.
Basi nadhani bila kupoteza muda sana tunaingia kipindi cha maswali. Kama kawaida yetu, watu ambao wana maswali wanapandisha mkono juu, alafu baadaye tunawapa nafasi ya kuuliza maswali, au kama kuna wene hawawezi kupandisha mkono basi waweze kuandika message. Naona tayari tuna mtu mmoja anaitwa Abshir. Basi tunampa nafasi inshallah ili aweze kuuliza swali lake inshallah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunashukuru Sheikh wetu kwa darsa nzuri ambalo linahusikana na janna. Allah akulipe kheri. Nashukuru pia kunipa nafasi ya kuuliza swali.
Allahumma.
Nina swali limoja. Kuna siku nilikuwa niko na chati na Sheikh wangu Sheikh Shafi, akaniombea dua, kisha na yeye nikamuuliza nikuombee dua gani? Akanambia niombee Allah subhanahu wa ta'ala aniingize janna bila ya adhabu. Swali langu ni hili, je, ni watu gani hawa ambao wataingia janna na wameshaadhibiwa ndani ya moto? Ni watu gani hao? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, Mtume anasema yule atakayemfanyia wema yatima atakuwa naye fil janna, akaashiria sawasawa na vidole viwili kwa ukaribu. Swali langu linakuja, ni kumlea hasa kumpa matumizi ya kila siku mpaka pale labda atapofikia kuolewa ama kuoa, au hata ukiwa unamtumia pesa mwisho wa mwezi ndogo ndogo, hata kama uishi naye pia utakuwa katika hiyo miongoni mwa hiyo hadithi. Naam, wallahu a'lam. Ndio maswali yangu hayo mawili, barakallahu.
Naam. Uslubu ni kungoja maswali yawe mengi ama ni kujibu kila mmoja kivyake?
Ni kujibu kwanza hayo.
Hilo linaulizwa mama, hilo nauliza wahusika. Naam, anauliza muulizaji.
Naam Sheikh. Naona kuna mtu labda unaweza ukajibu hilo, pakiwa lingine tunaweza tukamkaribisha mwingine inshallah.
Sawa. Swali la kwanza ameuliza ni watu gani wataingia peponi baada ya adhabu? Hili swali ni zuri, tujitahidi tuwabainishie watu. Unasun fi umuri nari asnafun, watu kwenye mambo ya kutupwa motoni wako makundi tofauti. Unasun yadkhuluna fiha bighairi hisab, na watu watatupwa motoni bila kuhesabiliwa, yani anafuliwa motoni, weni wa motoni. Unasun yaqauna tahta almashia, watu wengine wataikaa chini ya utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in shaa adhabahum wa in shaa rahimahum, Allah akitaka atawaadhibu na akitaka atawahurumia. Na hawa ndio wenye nafikiri muulizaji ameuliza. Muislamu ambaye amekufa na shahada na akasali, hakukutana na shirki yoyote, lakini akawa yuko na madhambi makubwa makubwa, watu wa ilmu wanasema ataingia chini ya utashi wa Allah. Allah akitaka siku hiyo ya Kiyama atamsamehe selona gisi atakuwa amejishika hapa duniani, akiwa yeye amejitahidi kujistiri hapa duniani sawasawa, na huko kujistiri kwake kwani kwa kumlenga Mola wake, huyu wanataraji kwamba amesamehewa na Allah na ataingizwa. Lakini yule ambaye anajistiri hapa duniani lakini anayafanya haya madhambi si kwa kushindwa moyo wake, bali ni kwa kuamini ya kwamba hakuna adhabu yenye itamgusi huyu, wanataraji watu wa kwamba huyu ni mtu wa motoni, lakini hawamkadirii kwamba ni wa motoni milele. Kwa hiyo ni chini ya utashi wa Allah, atawafufua Allah siku ya Kiyama watu wako na madhambi, awatie mbele yake, alafu aamue amri yenye yeye anataka. Na hadithi ya bitaka ni dalili tosha kwako. Jamaa mmoja amefufuliwa siku ya Kiyama, hana tendo jema hata limoja, lakini la ilaha illa Allah iko na nguvu sana kwenye maisha yake kuliko kila kitu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anakwambia kwenye hiyo hadithi kwamba jamaa aliambiwa kwamba ingia peponi, akaenda anasema aina dhunubi, aina dhunubi, dhambi zangu ziko wapi? Dhambi zangu ziko wapi? Dalili ya pili ni yule jamaa mwenye alikuwa hana neno wala tendo jema hata limoja. Siku ya Kiyama alifufuliwa jamaa huyo, akaambiwa umefanya nini duniani katika kheri? Akasema sina. Malaika akabaki anamuuliza tadhakkar. Malaika akasema tadhakkar. Ule mtu akasema sina. Tadhakkar, sina. Mwishoni akakumbuka kwamba mimi nimekuwa najitahidi na wafanyie wema watu wa mji wangu kwa kuwapa mitaji, nikiwaambia nimewakopa, alafu wakinirudishia na kataa, na kuwa sikuwakopa, lakini nataka wazifanyie kazi jini niliowapa wangetumia. Huyo mtu pia ataingizwa peponi. Unasikia amekufa hana faradhi hata moja. Hadithi ipo hiyo, hana faradhi hata moja. Kwa hiyo anaingia tahta almashia kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Lakini kumpresize kwamba mtu fulani akifa ndio kwa matendo yenye sisi yametudhihirikia ni wa motoni, Direct, hiyo ni hukumu ya Allah, tutakuwa tumeingia kwenye hukumu ya Allah. Lakini pia kubashiria kwamba huyu, kumbashiria mtu kwamba wewe ukifa ni wa peponi, hiyo ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi jukumu letu Waislamu ni kwamba mtu akifa na mabaya yake ambayo yametudhihirikia sisi, hatujui yale yatakayomgusa kwa Allah, tunasema huyu iko chini ya utashi wa Allah, akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe. Kinyume chake mtu akifa tumemuona kama ni wa mwema, tunasema huyu iko kwenye utashi wa Allah, Allah atamlipa sawa na wema wake, kwa sababu ule sahaba alipigana jihadi, watu wakamshuhudia pepo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ni wa motoni. Kwa hiyo swali la kuingia peponi baada ya kuadhibiwa watu wa sinfu hiyo, hakuna dalili ambayo imewataja kwamba watakuwa wamefanya hivi ndio wataadhibiwa kwanza motoni ndio waingie peponi. Watakuwa chini ya utashi wa Allah, akitaka atawaadhibu na baada ya adhabu atawaingiza peponi, na pia wema wataingizwa peponi bila hisabu. Allah atujalie miongoni mwa wale wenye wataingia peponi bila hisabu. Ama swali la pili kuhusu kumlea mtoto wa yatima, kafilul yatama kahataini fil janna, ndiyo hadithi yenye muulizaji ameulizia. Kafilul yatama huyo sio lazima eti kila penye utakuwa na wewe uwe. Kafilul yatama ni ule mwenye unajitahidi wewe kumtimizia haja zake pale penye zinahitajika, na sio lazima ziwe zote, lakini jitahidi uingize furaha kwenye kifua cha mtoto wa yatima, ndio utaingia kwenye hiyo hadithi, na uyafanye hayo ikhlasu niyya kwa mutabati rasul, kwa kumlenga Allah na kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri hapo ndiyo mwisho wa majibu hayo mawili ya mwanzo.
Naam Sheikh, shukran, barakallahu fik. Naona tuna mtu wa pili ambaye alikuwa alipandisha mkono, naona anaitwa Mariam Nyandwi. Basi kama ana swali lake basi inshallah tafadhali anaweza kauliza ili tuendelee na watu wengine inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Wa alaikum salam.
Naam, swali langu ni kwamba nimesikia Sheikh unaongea kwamba mtu akiomba talaka yani hukumu yake anaweza akaingia motoni. Sijui kama nimesikia vibaya, ila nilikuwa nataka je,
Bila sababu, kuomba talaka bila sababu ya kisheria, sijimsikii kwa ndugu zake hawanitaki, mimi nimemchoka, namshakia kama anafanyaga hivi bila ushahidi, hautaona rehe, hautasikia hata harufu ya moto ya peponi.
ikafikia mpaka kuomba talaka, kama ameeneza sheria za kuomba talaka anaweza akaingia motoni?
Kama ameeneza sheria za kuomba talaka haimo kwenye hadithi. Hii hadithi imetaja wale wazee wa mudi umekatika, tumechokana, tumeishi muda mrefu, tunazaa sana na mimi sitaki kuzaa, ndo anaingia huko. Hasali unaomba talaka, hasali unaomba talaka, hafungi, ni asi, ni mushrik, unaomba talaka. Kinyume chake mwa wanawake mnaombaga talaka siku ya kuoa mke wa pili, mko tayari muishi na tariku swala, mlevi, mushrik, mwenye anafanya shirki za wazi, lakini msimwombe talaka. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, naona mwenye swali ameweza kuelewa swali lake. Basi tunaendelea kukaribisha maswali, kama kuna ambao wana maswali yao ndani ya mada waweze kuuliza. Sheikh bado yupo na nafasi. Naona kuna message, sijui kama naona kwa sasa hivi hakuna message yoyote ya swali. Sasa kama kuna ambao wana maswali yao wanaweza kauliza, sivyo tumpe. Naona Sheikh wetu atakuwa amechoka, tumpe nafasi aweze.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona nimepandisha mkono lakini haujaona Sheikh wangu.
Nilikuwa sijakuona Sheikh. Basi karibu.
Shukrani. Naam. Na mimi nilikuwa na swala hapo hapo kwenye dada yetu Nyandwi alikuwa anaulizia kutokana na hayo mafunzo Sheikh ametupa ya kusema yani mwanamke mwenye kuomba talaka bila sababu za msingi hanusi hatapata harufu ya pepo. Na mimi hapo hapo nilikuwa nataka kuulizia kuna sababu zenye Sheikh ameongea hapo, lakini sasa kuna sababu kama mbili mimi nataka niziulizie kuhusu Sheikh. Kuna sababu moja, mwanamke anasema mapenzi kwa huyu mume yamekwisha, simtaki tena, simpendi tena, yani sinaona siwezi kuikaa na mtu mwenye simpendi. Je, huyo anaruhusiwa? Hilo ni limoja. Kuko sababu nyingine ya pili labda naweza nikaulizia. Mwanamke anaweza akamwambia mume wake, anamwambia kwa ukweli mimi nikitenda kitendo cha ndoa mimi nafanya na wewe siriziki, yani siriziki. Ana uwezo wa kumuomba talaka au atavumilia hivyo hivyo hata kama hariziki? Yani hayo masuala mawili inshallah Sheikh atusaidie.
Naam, swala la kwanza la mapenzi yameisha. Mapenzi yameisha kwa sababu gani? Kama ni sababu yake ya yeye kupenda wengine wenye wako nje ya ndoa yake, maana yake huyu ameingia kwenye khabith min alkhubatha, amemchukia mtu bila sababu. Kwa sababu neno ya fenomena ya mapenzi inakuja na mazoea, maelewano, maisha yenye unaishi yemo. Anaweza kuwa kwa sababu yenye ameficha nyuma yake mpaka mapenzi yakaisha. Inabidi tujue hii sababu yenye imejificha iko aje. Au anaweza akawa mwanaume iko na sababu ambayo amejificha mpaka dada wa Kiislamu mapenzi yakaisha. Hii sababu inabidi tuijue iko aje, kwa sababu regli inasema taakhiru albayani fi waqti alhaja la yajuz, kuchelewesha kubainisha wakati watu wanahitaji wabainikiwe haijuzu. Mapenzi yameisha, tuambie yameisha kwa nini? Hivi mapenzi yanaweza kaisha bila sababu? Mtu amelala ameamka, mapenzi yakaisha. Kwa hiyo kwanza utakuwa umepoteza muda wa mtu kwa sababu umempenda bila sababu na mapenzi yako yamemuisha kwake bila sababu. Ndio unaingia kwenye waidi ya hadithi hii. Swali la tendo la jimaa, hapa kuna mambo ya kuhurumiana yanastahiki kwanza kufunzwa. Ni mwanamke ajitahidi amsaidize mwenzake jinsi watafika kwenye kuridhishana kabla ya kuomba talaka. Ikiwa mwenzake atakengeuka na kufata njia za kufikia kwenye mafunzo nyeti ya kumfundisha kisha atamridhisha mwenzake, basi mwanamke ataenda kwa kiongozi wa Kiislamu na aweze kuiomba hiyo talaka. Lakini kama watafika kwenye maridhiano ya kwamba amemsaidia mwenzake na wakafika kwenye kuridhishana, sidhani kama patakuwa pako haja na talaka, kwa sababu sababu itakuwa imeshatoweka. Sababu ni kutokuridhika. Lakini sababu ya kwanza ya maisha ya mapenzi yameisha tu bila sababu, ili swali naona kama alikunibainikia vizuri, wallahu a'lam.
Naam, naona kuna mwingine kama ni dada yetu au ni kaka yetu ambaye alipandisha mkono, anaitwa Metise Wanant. Kama anatusikia basi anaweza kufungua maiki yake ili aweze kuuliza swali lake inshallah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Shehe, sio dada, ni mwanaume, ni kaka huyo.
Haya, shukrani. Nimeona Metise, sikuelewa. Samahani kwa hilo.
Eh. Ewa, na mimi nilikuwa na swali hapo hapo kuhusikana na mada, maana swali langu linaweza sikaja kuwa mbili, ila la kwanza ni kuhusu hiyo hadithi yenye dada yetu aliuliza swali hapo, ila niliona kwa mimi nimekuwa sijalielewa vizuri kutokana na majibu ya kuhusu watu kutoka motoni. Mimi nilikuwa nataka nijue bana, kuna sehemu pana aya au hadithi sahihi inasema watu wakishaingia motoni watatoka. Maana nilisikia tu kuna watu watakuwa wenye Mungu aliprotege, watakuwa katika kivuli cha Mungu huko nje atadecide. Ila sikusikia sehemu inasema bana, kuna watu watatoka motoni waingie peponi. Hilo ni swali la kwanza.
Na swali la pili ni kuhusikana daraja za pepo. Watu tuombe katika Firdaus, hadithi sahihi ya Mtume, na mtu wa mwisho wa peponi atakuwa iko na maisha mazuri na mtu unaweza ukapandishwa daraja. Je, huyo mtu wa mwisho wa peponi na maisha ya peponi tena pako ile ya kuzidiana kama haya ya kidunia, yani tunazidiana tena nani daraja. Par example, huyo mtu wa mwisho yani na yeye kuna ziki zenye atakuwa iko nayo, ndio inamaanisha kuna ziki zenye atakuwa iko nazo, hizo shida zenye atakuwa amepata yeye mpaka pao hizo difference za hivyo. Hilo ni swali la pili. Ama swali la tatu ilikuwa tu ni kwa kutaka kujua, maana nimesikia kuna swahaba wa Mtume watu wamesema huyu ataingia peponi juu amepigana jihadi, ila Mtume akasema huyo ni wa motoni. Je, na maswahaba wataingia motoni? Walau yaalam. Salamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali la kwanza la taaliq umechangia kwa swali la dada. Dada akuuliza kama kisho umeuliza. Wewe umeuliza kuna watu watatolewa peponi waingizwe, watatolewa motoni waingizwe peponi. Yeye dada alisema hivi, kuna watu wataingizwa peponi baada ya kuadhibiwa, au watu ni watu wa aina gani? Mimi nikamwambia hivi kwamba mtu anapokufa atafufuliwa siku ya Kiyama, atatiliwa chini ya utashi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale wenye Allah atawaadhibu alafu ndio awaingize peponi kutoka hapo chini ya utashi, na kuna wenye Allah atawaingiza peponi bila hisabu, na kuna watu ni wataingia motoni bila hisabu. Kundi hizo tatu. Lakini kuna hadithi sahihi kabisa, mtu ambaye atatolewa motoni apelekwe kwenye mto na aoshwe kwenye mto huyo, afike anatupiliwa peponi baada ya kwamba ameshaingia motoni. Hadithi iko na sikuweza kuikariri na kuifanyia muraja biidhnillahi taala. Sheikh wangu Kudra nitaweza kuimtumia marjia yake yote na sharhu yake yote ili aweze kuwazagazia wanaonisikia.
Okay.
Hilo ni la kwanza. Swali la pili lenye umeuliza, unaweza ukanikumbusha kichwa cha swali? Sababu umesema mawili, lakini naona umeuliza na la tatu. Mimi nimezingatia la tatu ya gisi la pili liko aje?
Ya la pili la pili ni kuhusu daraja za watu wa peponi. Huyu mtu wa mwisho sasa, MC atakuwa iko na daraja nzuri, atakuwa iko na maisha mazuri. Nilitaka kujua ziki zake, yaani Mtume amesema tuombe Firdausi, na huyu mtu wa mwisho huko wa peponi kwa daraja nzuri nzuri.
Mtu wa peponi hatakuwa na dhiki, atakuwa iko na raha, lakini hatakuwa na raha za kufikiria watu wenye wako kwenye pepo za juu, kwa sababu hata utajiri wa maisha ya kikawaida duniani, tajiri mwenye anaishi kwenye hizi nchi zetu za East Africa hawezi kawa sawa na tajiri mwenye anaishi nchi za Kiarabu, Sheikh. Na wote wanaweza kuwa na mali kweli zinaonekana dhahiri, lakini tajiri wa nchi ya Kiarabu anaweza akajinunulia mji, akanunulia meli, safina kutembelea, akanunua jet privé, gari. Sasa usiseme atanunua kila aina yenye anataka, kinyume na huku kwetu ukinunua Lamborghini utakosa wapi pe utaitembeza. Jili ukiwa una ndugu Buterere utaenda kumtembelea. Kwa hiyo hawatashindana kwenye dhiki, watashindana kwenye raha. Sawa Sheikh.
Okay.
Ndio maana Allah kwenye sura Rahman akasema wa min dunihima jannatan. Unasikia min dunihima jannatan, pale penye alisema liman khafa maqama rabbi jannatan, baadaye huku chini akasema na kati ya hawa wa juu na wa chini, katikati yao pako watu wako na bustani mbili.
Naam. Okay.
Sawa Sheikh.
Naam.
Swali la
Swali la tatu lilikuwa ni la huyu swahaba mwenye watu walisema ataingia peponi na amepiga jihadi.
na sahaba huyo aliyefariki kwenye jihadi alifariki kwa kujiua. Watu walikuja kumshuhudia pepo mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema huyo ni wa motoni. Mwarabu mmoja mbedui akasema mimi nitamfuata niwaletee habari. Akamfuata jamaa, alikuwa anapigana kweli, anaoa makafiri. Akafika sehemu akapigwa panga la mkono wake ambao anautumia kwa kupiga, akawa ameshindwa subra, akajiua. Ndiyo akawa ameingia kwenye hesabu ya watu wa motoni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye akijiua nafsi yake ataingia peponi.
Ataingia motoni na atafufuliwa siku ya Kiyama, anajua kama kisi alikuwa amejua. Umeuliza kuhusu maswahaba, ndugu zangu, ieleweke kwamba wale munafikuna wenye mnasiaga wote walikuwa wanaitwa kwamba ni masahaba wa Mtume, lakini Qur'ani inasema fi darkil asfali minan nar, ni watu wa kule motoni. Kwa hiyo kuwa sahaba na kukulazimishia pepo ni we kufa katika mila ya Uislamu na ufasi wa Mtume bila kumpinga kitu hata kimoja. Sio mujarrad kuwa sahaba alafu hata ukifa umepinga utaingia peponi, la, la hasha. Na dalili nyingi sana. Ubay ibn Salul alikuwa anaswali safa ya kwanza, lakini ni mtu wa motoni. Wallahu a'lam.
Naam, shukran.
Naam, swali lingine jamani.
Naam, kama kuna maswali mengine basi mnakaribishwa, na kama hamna maswali basi tumwache Sheikh akapumzike tuweze kufunga kikao chetu. Tunakaribisha kama maswali ya mengine mawili ili tuweze kufunga kikao chetu inshallah.
Naam, hapo nilikuwa na lingine swala la mwisho.
Kama kuna watu wana maswali basi wanaweza wakauliza.
Nilikuwa na lingine swala la mwisho Sheikh. Nilikuwa na lingine swala la mwisho hapa.
Ndio.
Swala langu Sheikh ametuambia wale wanawake watakayejuhuli, yani kujivua ndoa pasipokuwa na sababu za msingi. Sasa kinyume yake wale wanaume wenye kuwapa wanawake talaka bila sababu ya msingi na kuacha
Sawa sawa.
Wale wanaume wenye watawapa wake zao talaka kinyume bila sababu ya msingi,
bila sababu za msingi yani.
Qur'ani imesema faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf, bakieni nao kwa wema au muache kwa wema. Kama atampa talaka bila sababu ya msingi, tunatizama madhara hii talaka. Je, amempotezea muda? Amekuwa amemuoa kwa sababu amkomeshe? Nia yake yeye Allah anaijua zaidi kuliko sisi. Ikitokea kama iko na nia fasid za hivyo, yuko na adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ataingia kwenye mlango wa dhulma, na mwenye akidhulumu siku ya Kiyama hatopata cha kulipa hiyo dhulma. Wallahu a'lam.
Shukran.
Basi kama kuna wengine wana swali la mwisho, pokea swali la mwisho ili tuweze kufunga kikao chetu inshallah. Kama kuna wengine wana swali, Sheikh bado yupo hapa, anaweza kauliza ili tuweze kupata faida. Na kama hakuna maswali basi tunaweza tukamwomba Sheikh atufungie kikao chetu kwa dua. Naona kama hakuna maswali mengine, basi Sheikh wetu, naomba tufungie kikao chetu. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Ikiwa tutakuhitaji tena, uwe mwepesi kwa kutupokelea ombi letu. Basi tunakutakia kila la kheri Sheikh wetu.
Ndio. Allahumma amin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah.
Amin. Amin.
Amin.
Allahumma ihdina ila sawa'i sirat wahdina ila ahsani alakhlaq la
Amin.
Amin.
yahdi li ahsaniha illa ant. Ee Mola, tujalie tuone haki na tuweze kuifuata vilivyo,
Amin.
Amin.
tujalie ili tuweze kujikinga mbali na batil vilivyo.
Amin.
Mola, tujalie tuwe na tabia njema na utukinge tuwe mbali na tabia mbaya na
Amin.
Amin.
uturuzuku mwisho mwema. Allah, tunakuomba janna. Allah, tunakuomba janna.
Amin.
Allah, tunakuomba janna. Allah, tukinge na moto wa jahannam. Allah, tukinge na moto wa jahannam. Allah, tukinge na moto wa jahannam.
Amin.
E Allah, tupe firdausi na matendo yatakayotufikisha tuweze kuingia firdausi. Allah, tukinge na moto na matendo yote yatakayoweza kututupa motoni.
Njoo.
Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.